Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Ino TZA. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeelezwa kwamba mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alimpigia simu Luteni wa JWTZ Dennis Urio ili amtafutie wanajeshi makomando kwa ajili ya kuwadhuru viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya. Katika kesi hiyo pia upande wa utetezi umeieleza mahakama hiyo ya kwamba unatarajia kumtumia Ole Sabaya na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro kama sehemu ya mashahidi wao. Kesi hiyo imeitishwa leo chini ya hati ya dharura kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya mashahidi mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Awali Mbowe na wenzake walisomewa upya mashtaka yao na jopo la mawakili wa serikali likiongozwa na Nasoro Katuga, Jenitreza Kitali na Esther Martin, ambapo wamebainisha kwamba wana mashahidi 24 na vielelezo 19 vya maandishi ambavyo walivisoma mahakamani hapo. Hata hivyo, mshtakiwa Alfani Hassan, Adamu Kasekwa na Mohamed Lingenya walikana maelezo yao yaliyosomwa na upande wa mashtaka, huku Mbowe akisema hana cha kusema bali ataenda kusema Mahakama Kuu. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba amesema kwamba tayari hatua zote ambazo zinatakiwa kufanywa mahakamani hapo juu ya kwenda Mahakama Kuu kwa kesi hiyo zimeshakamilika, hivyo tayari kesi hiyo inaweza kuanza kusikilizwa katika ngazi ya mahakama ya juu. Awali katika kesi hiyo iliyoanza kunguruma saa 3 asubuhi leo na kumalizika saa 8 mchana, jopo la mawakili wa serikali waliwasomea upya washtakiwa mashtaka yao kisha kusoma maelezo ya mashahidi 24 na vielelezo 19. Wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga akisoma maelezo ya shahidi wa jamhuri kutoka JWTZ Luteni Dennis Urio amedai kwamba alifahamiana na Mbowe maeneo ya Mikocheni mwaka 2012 ambapo aliweza kumweleza harakati zake za ukombozi wa nchi alizokuwa nazo. Amedai kuwa katika maongezi yao Mbowe aliweza kumweleza Luteni Dennis Urio ya kwamba mtafutie kampuni ya kufunga mitambo, lakini yeye akamwambia jeshini wataalamu hao hawapo, hivyo atafute maeneo mengine. Akadai kuwa Juni mwaka 2020 Mbowe aliweza kumpigia tena simu akitaka wakutane, lakini yeye akasema hana nafasi na kumtaka waongee kwa simu, lakini Mbowe alikataa akasema waonane kwa kuwa maongezi hayo hayafai kuongelewa kwenye simu. Ameendelea kueleza kwamba kuanzia hapo Mbowe hakumtafuta tena hadi Julai mwaka 2020 ambapo yeye Luteni Dennis alimtafuta Mbowe akamwambia waonane, wakakutana maeneo ya Mikocheni. Amedai kwamba walipokutana huko akamwambia chama cha Chadema kitachukua dola na yeye Luteni angepewa nafasi ya juu, hivyo amtafutia wanajeshi ili wamsaidie katika harakati za kuchukua dola na kumtuliza Sabaya kwa kumshikisha adabu na si kumuua, kwa sababu taarifa za yeye kunyanyaswa na Sabaya ameshazifikisha kwa raia na kwa IGP bila mafanikio. Anadai ya kwamba alimpigia simu mkurugenzi wa makosa jinai DCI Robert Boazi akamsimulia kila kitu alichoambiwa na Mbowe, ambapo Boazi akamwambia kila hatua atakayokuwa anaendelea kuifanya amtaarifu ACP Kingai. Akiendelea kusoma maelezo hayo ya Luteni Urio, wakili Katuga amedai ya kwamba Mbowe alimtumia shilingi 500,000 Luteni Dennis Urio kwa kutumia simu yake, na Luteni naye akatoa kiasi cha 300,000 akampa Alfani Bwire, ikabaki 195,000 katika simu yake. Mbowe akamtumia tena Luteni 199,000, ambapo baada ya kupata vijana hao Mbowe hakumtafuta tena Luteni, akakata mawasiliano. Badala yake Luteni akawa anawasiliana na Bwire kuhusiana na matukio yote yaliyokuwa yakiendelea. Akiendelea kusoma maelezo hayo, wakili Katuga amesema kwamba akisoma maelezo ya DCI Boazi amedai ya kwamba mwezi Julai mwaka 2020 kamishna wa polisi Robert Boazi alipokea simu akiwa Dar es Salaam kutoka kwa mtu asiyemjua, akamwambia kuna uhalifu unapangwa kufanyika kwa ajili ya kuwadhuru viongozi wa serikali.
Amebainisha kwamba mtu huyo alijitambulisha kwa jina la yeye ni luteni mstaafu wa JWTZ Dennis Urio, akamwambia aende ofisini kwake, ambapo alipoenda akamwambia Mbowe alimpigia simu anataka amtafutie wanajeshi wastaafu au waliofukuzwa kazi na makomando ili aweze kuwazuru viongozi akiwemo Sabaya, lengo likiwa ni nchi isitawalike, watakata miti, magogo na watalipua vituo vya mafuta. Katika taarifa hiyo iliyosomwa na wakili Katuga amebainisha kwamba Boazi akamwambia Luteni asijitoe katika mpango huo, bali aendelee kumtafutia watu hao anaowataka, ambapo Urio akamtafutia watu wawili walioshiriki mpango wa kumzuru Sabaya ambao uliweza kukamilika. Amebainisha kwamba upelelezi wa jeshi la polisi ulipofanyika juu ya mkasa huo, ilibainika kwamba Mbowe ndio muhusika na kinara katika mpango huo. Akisoma maelezo ya mrakibu msaidizi wa polisi Ramadhan Kingai, wakili Katuga amebainisha kwamba siku hiyo alikuwa katika kituo chake cha kazi mkoani Arusha, ambapo aliitwa na DCI Boazi kwa ajili ya kwenda kumsikiliza Luteni Urio, ambapo naye alimsimulia kitu kile kile kuhusu Mbowe kutaka kufanya vitendo vya kigaidi na kumweleza kwamba kuwa kati ya vijana hao watatu aliotafutiwa mmojawapo Mbowe alimgeuza kuwa mlinzi wake. Amebainisha kwamba Agosti 4 mwaka 2020 majira ya mchana, vijana watatu waliotafutwa walienda kwa Mbowe Moshi kwa ajili ya mkakati wa kumdhuru Sabaya. Ndipo askari watatu waliofuatilia na kuwakuta grocery ambapo walifanyiwa upekuzi. Kupitia taarifa hiyo ambayo imesomwa na wakili Katuga kuhusu maelezo ya mashahidi, amebainisha kwamba Agosti 6 mwaka 2020 watuhumiwa hao watatu walitolewa mahabusu kwenda kumtafuta mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Moses, lakini hawakumpata. Ndipo akawachukua watuhumiwa hao na kuwaleta jijini Dar es Salaam na kufika Agosti 7 mwaka 2021 wakafikishwa katika kituo. Amebainisha kwamba Agosti 6 mwaka 2020 watuhumiwa hao watatu walitolewa mahabusu kwenda kumtafuta mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Moses, lakini hawakumpata. Ndipo wakachukua watuhumiwa hao na kuwaleta jijini Dar es Salaam na kufika Agosti 7 mwaka huu. Katika maelezo mengine yaliyotolewa na ICP Jumanne, imebainisha kwamba pamoja na mambo mengine aliweza kupewa jukumu la kwenda kumhoji Mbowe kwa ajili ya kutoa maelezo, ambapo akasema hawezi kuongea bila kuwepo kwa wakili wake, lakini hata alipokuja wakili wake Fredrick Kiwelo, Mbowe alidai kuwa atatoa maelezo hayo mahakamani. Hii ni ripoti kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo leo hii upande wa jopo la mawakili wa serikali umeweza kusoma maelezo ya mashahidi 24 pamoja na vielelezo 19, ambapo kesi hiyo kwa sasa itahamia katika Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.